Watanzania wangependa kufahamu majina yako matatu na pengine ushindi huu umeupokeaje na madhaifu yalitokea wapi mpaka ukaibuka na ushindi?
Kwa majina naitwa Imani Matendo kwa wanaonifahamu. Kwanza na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa karama aliyonipa hii. Make ukija ni karama kubwa nilionayo kwenye mambo haya ya upiganaji, kwenye sanaa ya mapigano, ni karama kubwa niliyopewa na Mwenyezi Mungu. Ndo mpaka leo nipo hapa nikiwakilisha vizuri, nikiwakilisha Azura gym yangu na maandalizi ya kocha wangu.
Pengine mpinzani wako ulikuwa unaonekana unamudu, kila ngumi ambayo ilikuwa inarusha ilikuwa inaonekana inamfikia. Madhaifu kwake uliyaona wapi?
Madhaifu kwa kuwa kutokana na kocha wangu aliyenitrain ni mkubwa na kabobea vitu hivi. Kwa hiyo tulivyoletewa opponent, kocha alimwangalia uchezaji wake na ndo mimi ndo kutoka naye kuniandaa kumwendea jinsi ya kupiga.
Mtaani kitakita amenisapoti. Big up sana kwa bi mkubwa wangu amenisapoti sana. Mwana namshukuru na Mwenyezi Mungu pia kwa kunifikisha mpaka hapa nilipofikia. Amin.
Hebu piga mapiano kidogo.
Amapiano.
Dance kidogo.
Ah, hiyo.
Hatari sana. Ni mwamba mwingine kwa mbele yetu hapa maeneo ya Azura Beach. Kwanza Watanzania wangefahamu jina lako ni nani, alafu kinachofuata utuambie kiufundi ni nini leo kimekuangusha ukashindwa kupata ushindi. Karibu.
Kwa jina kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama, na pia kwa jina naitwa Rashid Mohamed Kute. Ushaona maarufu wengi wanapenda kunizoea Kute, lakini naitwa Rashid Mohamed Kute. Mechi mimi naweza nikasema kwamba nimeperform fresh, ila isipokuwa kwamba mwenzangu kanizidi kutokana na kanizidi nguvu, kingine kanizidi nguvu, ila sio kusema kwamba nimetrain vizuri na makocha wangu, ila kikubwa kwamba mimi kanizidi nguvu yani, ushaona.
Ukisema amekuzidi nguvu inawezekana Mtanzania kawaida asielewe.
Yani kwamba kanizidi nguvu.
Kwa maana gani?
Na wakati weight moja.
Kanizidi nguvu kwamba hapana sio weight yangu, kwa sababu jana hata jana kama pia mlikuwepo pia waandishi wa habari, jana nimepima naye, mimi nina kilo 51, mwenzangu ana kilo 56.
Sasa ilikuwaje na pambano likawekwa? Kisheria ipo hiyo?
Ushaona sheria kwamba wamesema kwamba tunacheza kama nini, kama gym contest tu, ushaona.
Exhibition. Okay.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nikakubali, ushaona, makocha wangu wamekubali, wakasema tunafanya kama gym contest tunacheza. Kwa hiyo dakika mwisho ndo imetokea hivi, kwa sababu kilo sio kilo yangu, mimi nacheza light fly kilo 49, kilo 50. Na ndo kilo ambayo sisi ndo tumesaini kilo 51, kilo 50. Nashangaa mpinzani nakuja kukuta mtu ana kilo 56, mimi na kilo yangu 50 ile ile.
Haukukuwa na nafasi ya kukataa?
Ushaona? Mimi sijakuwa na uwezo wa kukataa kwa sababu niko na makocha yangu ambao makocha wenyewe wamekubaliana na ule kocha na kocha mwenzake yule, ushaona. Kwa hiyo umekubaliana kama hivyo, mimi nikaona poa, haina budi kwa sababu tunafanya kama gym contest poa, tukaamua tucheze hivyo hivyo. Ushaona? Lakini kama kweli kikweli kingine kama anacheza na nani anakuja katika kilo yangu mimi sijawahi kupigwa, sijawahi kupoteza mechi kama hivyo. Ushaona? Mimi ndo mara yangu ya kwanza katika boxing kama hivi ndo napoteza. Ila sijawahi kupoteza katika kucheza kwangu hata siku moja kama hivi. Ndio imenikuta kama hivi ndo napoteza, ni kwa sababu na mpinzani ambaye sio kilo yangu. Sababu kama mwenyewe pia nini ona niuma kweli.
Kweli, aha.
Labda mwalimu, wewe ni sehemu ya bondia, si ndio? Madhara makubwa ni yapi bondia akipigana na uzito tofauti na mwenzie? Yapi ambayo ni madhara ya moja kwa moja?
Madhara makubwa ni kwamba bondia unapokuwa umemzidi bondia mwenzako uzito, ina maana kwamba kuna madhara unapoweza kuwa mtu anapokupiga ngumi sehemu, kwa hiyo inakuwa na uzito wa kusukuma sehemu tofauti, kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kwa sababu ule uzito ni mkubwa zaidi ya mwenzako. Kwa madhara yake ni kwamba unaweza ukawa unampiga mwenzio ngumi, kwa hiyo baadhi ya sehemu ukawa unampa injury ambazo kwamba zinaweza zikafanya yeye apate maumivu.
Sababu unapompiga yeye aendi, yeye anapokugusa wewe unapea. Yaani kila na nini kwa kifupi na mimi nakuwa napea kwake yeye. Kwa sababu hata wewe mwenyewe ulikuwa unaona ile mechi jinsi ilivyokuwa anacheza, toki ukiangalia bodi yangu mimi na bodi yake wewe mwenyewe ukiangalia ukicheki ile mechi yani haziko sawa, ushaona.
Lakini licha ya hivyo mara ya kwanza uliweza kumwangusha chini japokuwa weight yako ndogo. Kwa nini usingeweza kuendeleza hilo?
Ile kwamba kumwangusha chini sio kwamba yamaanishi kwamba nani, yani kwamba ile amekaa katika target, afu yeye mwenyewe alikuwa mguu alikuwa kajisahau tayari. Kwa hiyo zile mistake za ngumi zipo hivyo kweli. Kwa hiyo ina maana kwamba kajisahau kweli, mimi nimeweka ameenda. Lakini sio kusema kwamba nani, yani kwamba lakini kwamba kikweli kwamba uzito unamata. Na ndio maana kuna light fly, kuna flyweight, kuna feather, kuna bantam. Sasa mimi nipo kwenye light fly kwa kilo 49 50, mwenzangu yupo kwenye nani anaendelea kwenye featherweight.
Narudi kwa mwalimu.
Ushaona?
Kwa nini mliruhusu pambano? Na inawezekana tungeona madhara makubwa hapa kwenye ulingo. Kwa nini mnaridhia hivyo na mkijua kuna hatari kwa bondia wako?
Hili pambano kwanza kabisa tuseme kwamba nimechelewa kidogo kufika, afu pia ili pambano hata viongozi wanaoandaa ngumi na wapimaji wa uzito ilitakiwa walikansel ili pambano, lakini kupitia jinsi walivyoliweka ili pambano lilikuwa lina sheria moja kwamba mchezo wao utakuwa kama vile friend match, lakini yule bondia amecheza mechi kama vile ameikamia kwa sababu uzito ulikuwa ni tofauti. Mimi na imani kwamba ndio hivyo.
Bwana champion, marudiano vipi?
Mimi marudiano nataka tena, mimi mechi na naitaka vizuri, mimi rudiane naye tena hususan vizuri zaidi. Mimi na hakika nini aje katika kilo yangu, akate katika kilo, aje katika kilo 50, 51, mimi nacheza naye tena. Mimi namtaka hata kesho, kwa sababu yani kwa jinsi alivyonifanyia leo, yani kwamba mtu huwezi kucheza kilo 56, mimi nicheze kilo 50.
Afa anapania kiasi kile.
Alafu tunacheza kwa sababu tulipanga sisi tucheze kama gym contest. Sema hiyo okay yote mimi siwezi kusema kwa sababu ndio kutokana na mazingira ya ngumi tayari ishakuwa hivyo, ushaona. Lakini mimi kiukweli kwamba mimi mwenyewe pia namhitaji, namtaka hata kesho poa nirudiane naye fresh, mimi niko na nini?
Kwa sababu kubwa ni weight.
Unajua kilo tu amenizidi, alafu pia amenizidi kwa sababu yani amenizidi kilo na nguvu yani, kwa sababu ina maana mimi nakuwa napea kwake, hata kama mimi nikimgusa mwenzangu anakuwa yeye.
Sasa utataka vipi mechi na mtu ambaye umwezi?
Asio kusema simwezi, ila ashuke kilo afu aone kama mimi nitamweza au simwezi. Ushaona? Aje katika kilo yangu, kwa sababu mimi tangu nianza kucheza katika kilo yangu 49 50 sijawahi kupoteza mechi. Mashabiki wangu wote wanajua. Sijawahi kupoteza mechi yote ya ngumi katika yeye ashuke, kwa sababu mimi mwenyewe ukiangalia bodi yangu mimi sio kucheza kilo 56. Ushaona? Mimi bodi yangu mimi kilo 50, 49, 51, na hapo ndo nimepanda, ndo kama ndo heavyweight yangu. Ushaona? Akikubali kushuka na shuka, aje tu akashuke, lakini si anashukaga, anashuka mpaka kilo 52. Lakini nashangaa dakika hii eti nashangaa anaambiwa ashuke kila mpaka kilo 51, nashangaa ndo kwanza kapanda kilo 56.
Kwa msisitizo mwambie kitu hapo anakusikia.
Mimi sina nani, sina neno kubwa sana la kuongea la kimchezo, ila kikubwa kwamba fresh nikubali kwamba mechi kwamba mpinzani amenizidi kama hivyo nilivyosema kwamba kanizidi uzito, kanizidi nini, yani kikubwa napo pia napo pulling, yani kwake yani imekuwa kubwa sana, ushaona. Ila kikubwa kwamba atokee promoter, mimi namhitaji ashuke katika kilo yangu, mimi nacheza naye fresh.